Hellen Mkalang'ango ni mkurugenzi mtendaji wa shirika linaitwa SAWA Wanawake. Malengo yetu makuu ni katika kuboresha hali ya maisha ya wanawake, pia watoto na wasichana. Tuna shughuli mbalimbali, lakini kwa kuanzia kwa leo tuna kazi ya kujenga, kuboresha mazingira ya kujifunza na kufundishia katika shule mbalimbali wilaya ya Mvomero. Tunajenga madarasa ya awali, madarasa ya msingi, vyoo, pia nyumba za walimu. Kwenye uhitaji wa maji tunaweka maji. Na kwa sasa hivi tunajenga shule ya Dibamba ambayo tayari tumeshajenga madarasa 6 na tunajenga nyumba ya mwalimu na tumeweka maji. Pesa nyingi tunazipata hizi zinatoka Child Fund Korea Kusini, ambao hao ndio wametufadhili. Na mradi huu tulianza na miaka 3, tumeongeza miaka 3 mingine, na yote tutafanya katika uboreshaji wa mazingira ya kujifunza na kufundishia, hata malezi, makuzi ya watoto wadogo. Hiyo maana inamaanisha tutakuwa na shule shikizi, tutakuwa na wajitoleaji ambao wamefunzwa kwa ajili ya kufuatilia malezi, makuzi na maendeleo ya mtoto mdogo, ambayo ni katika kiwango cha nyumba, katika kiwango cha kaya, yani hao wanafanya kazi kaya, kwenye kaya, na wanakuwa wawili wawili, na kila miezi 3 wanakuwa wametembelea kaya 20. Kwa hiyo tuna volunteers hao wako 28. Kwa hiyo ni kwamba 28 mara miezi 3 mara watoto ni wengi sana watatembelewa. Mpaka sasa tumefika familia 570. Tunaamini kwamba mpaka kuisha mradi tutakuwa tumefika familia nyingi sana. Na pia tunaboresha uchumi wa kina mama, ambapo sasa tunawafundisha mambo ya ujasiriamali mbalimbali ambayo tunawapa hela kama seed money. Tuna vikundi 18 ambavyo kila kikundi tumewapa seed money kama milioni 5. Kwa hiyo na baada watajiendeleza, zile faida wanazopata zitakuwa kwa kikundi chao, lakini zile pesa tulizowapa milioni 5 5 kila kikundi tutazichukua kuwapa vikundi vingine. Na tumeona kuna mafanikio, vikundi vingine vishamaliza na wamesha save wenyewe wana kama milioni 6, milioni ngapi. Kwa hiyo wana maendeleo mazuri. Tunaamini kwamba wakipata hizi pesa watalisha watoto wao vizuri, na watoto wakila vizuri wakafanyia uchangamshi, tunaamini kabisa shuleni watafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo tunapenda kushukuru sana serikali, hasa wilaya ya Mvomero, wameshiriki na sisi kuanzia mwanzo katika ujenzi. Wao walitupa wataalamu, wametupa wataalamu kama engineer kuhakikisha kwamba majengo tunayojenga yako bora. Wananchi wenyewe wamechangia sana vitu vya kama mawe, mchanga, kokoto. Kwa hiyo ujenzi wetu umeenda vizuri sana. Kwa kushirikisha wananchi tunaweza kufanya vizuri. Tumejenga pia doma kwa ajili ya hostel watoto wa kike kwa sababu ya kutoka mbali, na tumeweka maji. Walikuwa na shida sana ya maji, kwa hiyo pana maji sasa kisima kirefu, kwa hiyo wanapata maji. Tumejenga Msongozi madarasa 9 na nyumba za walimu 2 in 1. Tumejenga madarasa jumla mpaka sasa tumejenga madarasa 33 kwa wilaya ya Mvomero. Na pia tuna ile shule shikizi ya Vianzi na shule shikizi nyingine ya Matangani ambazo hizo zinafadhiliwa na wafadhili wengine, ambao shule ya Vianzi inafadhiliwa na Interhand kutoka Norway, na shule ya Matangani inafadhiliwa na shirika linaloitwa Firelight Foundation kutoka Marekani. Kwa hiyo tunashukuru sana hawa wafadhili wameendelea kutusaidia, wametuamini na halmashauri imetuamini, tumefanya nao kazi vizuri. Naamini tukiendelea hivi tunaweza kusaidia watoto wetu wakapata elimu bora.